Wiki hii katika Maisha na Afya, janga la virusi vya korona linazidi kuchukua sura mpya saa hadi saa. Dr. Frank Minja wa hospitali ya Yale New Haven, Connecticut hapa nchini Marekani, anachambua kwa kina hofu ulionayo na namna ya kujikinga na virusi vya korona. Na pia nitakujulisha vidokezo muhimu kuhusu afya katika Maisha na Afya. Karibu kutazama Maisha na Afya. Mimi ni Mkamiti Kibayasi. Kila kukicha dunia ina picha tofauti ya kuzungumzia kuhusu virusi vya korona. Ni takriban miezi mitatu sasa, virusi hivi vinazidi kusambaa kutoka bara moja hadi jingine, na athari zinazidi kuongezeka miongoni mwa jamii. Ifuatayo ni ripoti kutoka chumba chetu cha habari ikisomwa na Kenneth Bwire.
Virusi vya korona vinaendelea kusambaa kote barani Afrika na kuambukiza mamia ya watu katika nchi karibu 30 ikiwemo Burkina Faso, Cameroon, Ethiopia, Nigeria, Senegal na Afrika Kusini, ambayo hivi sasa ina kesi nyingi zaidi barani Afrika chini ya jangwa la Sahara. Ingawaje kwa ujumla eneo la Afrika hivi sasa lina idadi ndogo ya kesi duniani, mkuu wa shirika la afya duniani Tedros Adhanom hakusita kusema ukweli inapokuja jinsi bara la Afrika litakavyoathirika endapo virusi hivyo havitashughulikiwa kikamilifu.
Any recommendation on how much testing is advisable?
We should do all we can to cut it from.
Lazima tufanye kila tuwezalo kuondoa tatizo hili na watu watarajie kwamba hali inaweza kuwa mbaya zaidi, kwa sababu tumeona kasi ya virusi ilivyoongezeka katika mabara mengine au nchi zingine. Kwa hiyo huo ndio ushauri wetu. Nadhani Afrika ni vyema iamke. Bara langu ni lazima liamke.
Maafisa wa afya wanasema wana wasiwasi kuhusu masuala ya afya ambayo ni mengi sana katika baadhi ya sehemu za bara hilo. Dr. Maria Van Kerkhove, mshauri wa kiufundi katika WHO, anaeleza.
But we have not seen the way this virus will behave in other vulnerable populations. We have not seen how this virus will behave if and when we see in vulnerable populations of high prevalence of HIV, for example, or malnutrition children, for example.
Hatujaona jinsi virusi hivi vinavyofanya katika jamii nyingine zilizo katika mazingira hatari. Hatujaona jinsi virusi hivi vitakavyofanya, na pale tutakapoona jamii zilizo katika mazingira hatari, hasa kwa wale wenye viwango vya juu vya HIV kwa mfano, au watoto walio na utapiamlo kwa mfano, hapo ndio tunatakiwa tujitayarishe kwa hilo.
And that's what we need to prepare for.
Idadi inaendelea kuongezeka na inamfanya Rais Cyril Ramaphosa kutangaza hatua kujaribu kupunguza kasi ya kusambaa kwa virusi kama marufuku ya kusafiri kwenye nchi ambazo zina kesi za COVID-19, shule kufungwa na marufuku ya mikusanyiko ya watu zaidi ya 100. Afrika Kusini pia ni nchi yenye mzigo mkubwa duniani wa kesi za ukimwi HIV. Profesa Cheryl Cohen wa Taasisi ya Taifa ya Maradhi ya Kuambukizana nchini Afrika Kusini anasema.
Now, and I think there is not really any specific information yet available on how this disease affects HIV-infected individuals.
Nadhani kwa kweli hakuna habari zozote maalum ambazo zinapatikana jinsi ugonjwa huu unavyoathiri watu walioambukizwa HIV.
But if we think about what we know from other respiratory viruses, such as influenza, and how they present in HIV-infected people, we do know that HIV-infected people, particularly those not on treatment, are at risk of more severe illness.
Lakini kama tunafikiria kuhusu kile ambacho tunakifahamu, mbali ya matatizo ya kupumua, virusi kama vya influenza, tunaona jinsi vinavyowakabili watu wenye HIV. Tunajua kwamba watu wenye HIV, hasa wale ambao hawapati matibabu, ndio walio katika hatari ya kuugua sana.
Wataalamu wanasema Afrika Kusini ni lazima ijizatiti yenyewe na hili janga, na safari hii itakuwa ni vigumu sana.
Wakati huo kufuatia ongezeko la kesi hizi za virusi vya korona kuthibitishwa kwa baadhi ya nchi kwenye ukanda wa Afrika Mashariki, nimezungumza kwa njia ya Skype na Dr. Frank Minja kutoka hospitali ya Yale New Haven iliyopo jimbo la Connecticut hapa Marekani. Anaanza kuelezea tofauti iliyopo ya virusi vya korona na mafua.
So tofauti yake level mbili tuongelee. Moja, zote mbili zinatokana na virusi, lakini virusi hivi ni tofauti kabisa. Kirusi cha mafua ya kawaida ni influenza. Okay? Na kirusi cha ugonjwa huu wa COVID-19 ni corona. Kwa hiyo ni makundi mawili tofauti ya virusi. Kwa hiyo kinachosababisha ugonjwa ni vitu viwili tofauti. Hiyo kwanza tuiweke wazi kabisa. Kwa hiyo tunaposema COVID-19, COVID-19 ndio ugonjwa wenyewe. Coronavirus ndio yule virus ambaye anasababisha COVID-19 ugonjwa.
Mafua ya kawaida ambayo yanajulikana kwa huku kama ni common flu ama mafua ya kawaida ambapo watu wanakuwa na makamasi, chafya na nini, hiyo inatokana na virusi vya influenza. Kwa hiyo kinachosababisha ni vitu tofauti. Hichi kirusi cha corona ni kipya kabisa kwa hapo ulimwenguni. Mara ya kwanza kutokea katika binadamu ni Disemba 2019. Kwa hii corona ambayo inasababisha COVID-19. Kwa hiyo ni kirusi ambacho binadamu hawajawahi kukiona hata kidogo. Sasa hivi tunazungumzia ni Machi 19 ama Machi 20. Kwa hiyo chini ya miezi mitatu kimeweza kusababisha maafa ambayo umeona watu wengi wamekufa kiasi hicho. Kwa hiyo nadhani so moja, inasababishwa na virusi tofauti. Pili, kirusi hichi kinasambaa kwa kasi zaidi na pia kinasababisha vifo zaidi. Kirusi cha influenza, kirusi cha corona kinaua mara 10 ya wagonjwa ambao wanauawa na kirusi cha influenza. Sawa. Kwa hiyo kama watakufa watu watatu, tuseme mtu mmoja katika 100 kwa wastani, katika corona watakufa watu 10 katika 100. Kwa hiyo hilo ndio imepelekea hili kuwa janga. Na swali jingine ambalo labda tuligusie ni watu, je, unaweza ukamtambua kama mtu ana dalili za mafua na kikohozi? Kuna njia yoyote ya kumgundua nani ana corona na nani ana COVID-19 ama corona ama nani ana mafua ya kawaida? Kwa kifupi, haiwezekani. Njia pekee ya kujua nani ana COVID-19 ama corona ni kupima. Kwa hiyo kwa kupima ili ujue kama umethibitika. Kuna tetesi ama tuseme watu kuna dalili ambazo ni kweli zinaonekana zaidi kwenye wagonjwa wa corona, lakini haizuii. Kwa mfano, wanasema kwamba kikohozi cha corona huwa kinakuwa ni kikohozi kikavu, wakati kikohozi cha mafua ya kawaida huwa kinakuwa na makohozi, kinakuwa na makamasi na kadhalika. Lakini zote mbili, mafua ya kawaida na corona, yanakuwa na homa kali. Mafua na corona pia unapata mwili kama unaumauma, kama ile mtu amepata malaria fulani. Kwa hiyo nadhani katika kipindi hichi, na ndio maana imesababisha sintofahamu kubwa, kwa sababu dalili nyingi zinachanganyika. Kwa hiyo watu wakiona bwana anapotezea bwana, na kingine ambacho kinasababisha watu wachanganye ni kwamba 80% ya wale ambao wanaambukizwa corona hawapati ugonjwa mbaya, kwamba wanapona na wanarudi kwenye kazi zao kama kawaida. Kwa hiyo hiyo ndio ikapelekea sintofahamu kwamba mimi mbona nimetest positive lakini mambo yangu sio mabaya, sijaishia hospitalini. Sasa wanachoshindwa kubaini ni kwamba 20% wameishia hospitali. Kwa hiyo ni sawa, 80% wamebahatika hawakwenda hospitali. Kinachotatiza dunia sasa hivi ni kwamba 20% watahitaji huduma za kihospitali. Yaani hapo ndio ngoma nzima. Kwa hiyo ni sawa kama ni watu watano, wanne hawatahitaji hospitali, lakini mtu mmoja katika watu watano, yani ni wengi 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 mno. Kwa hiyo hilo ndio sio tatizo. Kwa hiyo nashukuru kwamba umeuliza hili swali, na ni swali ambalo linawatatiza watu wengi, na ni swali ambalo hata sasa hivi wakati ugonjwa unaingia kwenye nchi zetu bado watu wanaopuuzia, kwa sababu pale mwanzoni, na hiyo ni kitu kingine, mwanzoni unaweza ukaanza na kahoma kidogo, homa sio kali sana, unaenda hivyo labda unapata kanafuu, homa inarudi tena, unapata kanafuu, homa inarudi tena. Na katika hata hapo unaweza ukakaa na ugonjwa, baada ya siku 10 na 10 mpaka 14 ndio unapata ile homa kali kabisa ambayo inakupelekea kuwa hospitali. Kwa hiyo japokuwa leo unaenda kupima, tumeshaona watu Tanzania sasa hivi wanapima na wanapatikana wanao ugonjwa, lakini wanasema sijisikii vibaya. Sawa, kujisikia vibaya yani ni inategemea mpaka ule ugonjwa ukisha shehena kwenye mwili ndio utajisikia vibaya. Kwa hiyo ni sawa kabisa, siku za mwanzo hautajisikia, na mara nyingi mtu anakuwa ameshaambukizwa, inachukua mpaka siku 5 mpaka 7 hata awe na ile homa ya awali. Sasa ni ile wiki ya pili ndio huwa tunapata wagonjwa wengi, na hapo ndio tunaweza tukapata mlipuko wa wagonjwa wengi kwa mara moja.
Kusafisha meno yako kunaimarisha afya ya fizi zako, harufu nzuri unapofunua mdomo wako, na kwa ujumla usafi wa kinywa chako. Ninaamini umeshasikia jambo hili mara nyingi sana, lakini kama bado unapuuzia, huenda hivi sasa ndio wakati mwafaka kuchukua ushauri huu. Je, unafahamu imegundulika kwamba kusafisha meno kunazuia pia ugonjwa wa moyo?
Kama husafishi meno yako, upo hatarini kupata mambo makuu mawili katika kinywa chako: kuvimba ufizi na kuweka ugwadu katikati ya meno yako. Bila kusafisha meno vyema, huwezi kuondoa jalada lililojijenga kwenye meno. Kwa mujibu wa jarida la Clinical Microbiology Reviews, kuna zaidi ya vijidudu 1000 kwenye jalada la meno. Vijidudu hao wanaweza kuharibu fizi na kusababisha ziwe nyekundu na kuvimba na hatimaye kuanza kuvuja damu kirahisi, jambo ambalo linasababisha kuzaliana bakteria wengine na kusababisha ufizi kuvimba.
Inasemekana kwamba COVID-19 haiathiri sana watoto wadogo. VOA imezungumza na Profesa Steven Zeichner, mtaalamu wa masuala ya watoto kutoka Chuo Kikuu cha Virginia. Tulianza kwa kumuuliza nini anachofahamu kuhusu virusi vya korona na watoto.
One of the interesting things that just came out, which is what my colleague and I wrote
Kitu kimoja cha kushangaza ambacho kimejitokeza, mfanyakazi mwenzangu na mimi tuliandika maoni katika jarida moja la masuala ya watoto kuhusu gazeti moja lililochapishwa na kundi la madaktari wa watoto kutoka China, ikielezea makala ya afya kuhusu ugonjwa huu kwa zaidi ya watoto 2400 wa China.
in the Journal of Pediatrics about, was that there was a published by a pediatrician from China describing the clinical features of the disease in more than 2,400 Chinese children.
Na jambo hilo lilivutia kwa mtazamo wa madaktari wa watoto wanaowahudumia watoto wenye COVID-19, kwa sababu gazeti ambalo wa China wanachapisha linaeleza kwamba kwa wote ugonjwa ulikuwa mdogo sana kwa watoto kutoka umri wa mwaka mmoja na kuendelea.
And that was very interesting from the view of pediatricians potentially taking care of children with COVID-19. I think that was also very interesting for epidemiologists and disease modelers.
Lakini huenda ni hatari sana kuliko tunavyodhani kwa wagonjwa ambao walikuwa watoto wachanga na watoto ambao walikuwa na umri wa chini ya mwaka mmoja.
Tulitaka pia kujua kuwa kutoka kwenye takwimu kwamba watu ambao wanakabiliwa na matatizo ya virusi hivi na dalili nyingi zipo kwa wazee. Tunafahamu ni kwa nini virusi hivi vinaonekana kuwaacha watoto.
I think that's a subject of active interest and active investigation. There are a few hypotheses that people have put out there that are very interesting.
Kuna masuala kadhaa ambayo watu wanayaelezea huku ambako yanavutia. Nadhani sio jambo la kushangaza kwamba virusi hivi huenda vikawa na athari mbaya sana kwa watoto wachanga, kwa sababu maambukizo mengi yanawaathiri sana watoto wachanga kuliko watu wazima.
I think it's not surprising that this virus may more severely affect infants because many infections affect infants more severely than they do adults, whether it's some of the bacterial infections that they're.
Hata kama ni baadhi ya maambukizo ambayo yanazungumziwa au tungeweza kuzuia maambukizo ya HIV, kwa kuwa HIV ilikuwa hatari sana kwa watoto. Hivyo basi jambo hili sio la kushangaza kabisa.
Vilevile tulitaka kujua bado kuna watoto wanacheza kwenye viwanja vya michezo na wengine wapo kwenye sherehe za kuzaliwa. Ni muhimu kuweka msisitizo zaidi kwamba watoto pia wana jukumu lao katika kupunguza maambukizi ya ugonjwa huu.
Yes, absolutely. I think people need to follow the public health authorities' recommendations for social distancing for children as well as for adults.
Nadhani watu wanahitajika kufuata ushauri wa maafisa wa afya ya umma kwamba watoto wanatakiwa wasijichanganye katika mambo ya kijamii kama vile ilivyo kwa watu wazima.
And we have to remember this is very painful for children who visit their grandparents, aunts, and uncles.
Na sisi tunatakiwa kukumbuka kwamba jambo hili linawaumiza sana watoto ambao wanawatembelea bibi na babu zao, shangazi na wajomba.
But those older people who are at much higher risk for serious complications from the disease could be infected by their grandchildren who have an inapparent or mild case of the disease.
Lakini wazee hao huenda wapo kwenye hatari sana ya kuweza kupata maambukizo kutoka kwa wajukuu zao ambao hawakuonyesha ishara ya kuwepo na kesi za ugonjwa huu. Hivyo basi inaumiza sana kulingana na mtazamo wa kifamilia na mtazamo wa kijamii. Lakini ninafikiri tunatakiwa kuwa na mtazamo mpana na kujaribu kufanya kadri ya uwezo wetu kupunguza maambukizo hivi sasa wakati ambapo ni muhimu sana.
So it's very painful from a family and social point of view, but I think we have to take the long point of
Je, unafahamu vitu muhimu ambavyo unatakiwa kufanya ili kulinda afya yako? Acha kuvuta sigara. Ukifanya hivyo, utaepukana na matatizo ya moyo na mapafu. Jaribu kuonana na daktari wako kila mwaka. Hili itakusaidia kugundua matatizo yoyote ambayo yanaweza kujitokeza. Lala usingizi wa masaa ya kutosha yasiyopungua 6. Hii inasaidia sana ngozi na akili yako kufanya kazi vyema. Jaribu kuepuka jua la saa 4 mpaka saa 8, na kama ukiwa nje, vaa vitu vinavyolinda ngozi yako. Fanya mazoezi kwa japo dakika 30 kwa siku. Kula mlo mzuri bila kusahau matunda na mboga mboga.
Mpaka hapa ndiyo nakamilisha Maisha na Afya kwa leo. Kwa vipindi zaidi vya Maisha na Afya tunapatikana katika mtandao wetu voaswahili.com, pia kwenye Twitter, Facebook na Instagram. Zingatia afya yako kwa kukaa mbali na kujiepusha na mikusanyiko ya watu wengi kulingana na wataalamu wa afya. Mimi ni Mkamiti Kibayasi kutoka mjini Washington DC.